Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 2 ya mwezi wa 5 mwaka 2024. Siku nzuri kabisa, siku ya Alhamis, kwa moyo mkunjufu kabisa nikualike kunako dukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Sheikhani Mzaina na hii ni Toka Zamani TV. Kubwa ni kukumbusha, kama ndo mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele. Lakini pia tunapatikana Facebook kwa jina la Sheikhani Mzaina, Instagram ni Toka Zamani TV _TZ, TikTok ni Toka Zamani TV na Twitter ni Toka Zamani TV _TZ. Na bila kupoteza wakati tunaanza rukuzi siku hii ya leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni mishahara kuongezwa kivingine, Tukta yashukuru kuboreshwa maslahi, kikokotoo mbioni kupitiwa, wanaojifungua njiti kicheko. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Gazeti hili likiwa na nukuu ikisema serikali imeendelea kuboresha maslahi ya watumishi kwa namna nyingine, ikiwa ni pamoja na kulipa nyongeza ya mwaka ya mshahara. Mwaka 2023/2024 bilioni 153.9 zililipwa, na mwaka ujao wa fedha serikali imetenga shilingi bilioni 150.87 kwa ajili hiyo. Habari kamili ni katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Gazeti hili limeandika SMZ kuanza kulipa 50,000 za nauli. Dr. Mwinyi atangaza neema mafao, asifu ongezeko ajira. Habari katika ukurasa wa pili. JKT kujenga kiwanda cha kuchakata mazao. Habari katika ukurasa wa tatu. Kigoda cha Karume kuzinduliwa mwezi ujao. Habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Habari Leo limeandika Masauni ahidi amani, utulivu kupiga kura. Habari katika ukurasa wa 7. Watumishi matatani, tumbaku ya magendo. Habari katika ukurasa wa 20. Wabunge wataka utafiti zaidi madini. Habari katika ukurasa wa 5. Serikali kuvuna bilioni 426 masoko ya madini. Habari katika ukurasa wa 3. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, katika ukurasa wake mbele. Ukurasa wa mbele wa gazeti hili ukipambwa na habari picha ikionyesha walimu wakipita kwa maandamano mbele ya makamu wa rais Dr. Philip Mpango kwenye maadhimisho ya siku ya wafanyakazi duniani yaliyofanyika katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid mkoani Arusha jana. Undani wa taarifa hii ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu, nalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni nyongeza mishahara kikokotoo bado bado. Habari ni katika ukurasa wa 4 na ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Gazeti hili kipambwa na nukuu hapa ikisema, tunawategemea wataalamu wetu watushauri kuhusu suala hili la uhimilivu na uendelevu wa mifuko ya hifadhi ya jamii. Hakuna mtu angependa kuona watu waliotumikia nchi hii wanaathirika kwa kukosa kiinua mgongo, stahiki au pensheni. Habari ni katika ukurasa wa 4 pamoja na ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Gazeti hili limeandika thamani ziara ya Rais Samia nchini Uturuki, habari katika ukurasa wa 12. Mpina sijaenda bungeni kucheza disco na mawaziri, habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika Zanzibar yatenga shilingi bilioni 34 nauli kwa wafanyakazi. Gazeti hili likiandika Unguja, shirikisho la vyama vya wafanyakazi Zanzibar ZATUC limewasilisha changamoto 4 mbele ya Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi likiomba. Habari hii imeandikwa katika ukurasa wa 11. Chadema yahitimisha kilomita 167 za maandamano na hoja 4. Habari katika ukurasa wa 7 gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi katika ukurasa wake mbele siku hii ya leo. Nalo gazeti Nipashe mwanga wa jamii mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Mei Mosi, nuru mpya kikokotoo nyongeza ya mishahara, mpango asema serikali imesikia. SMZ yaahidi kutatua kero za wafanyakazi kwa wakati. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili pamoja na ukurasa wa 4 wa gazeti Nipashe. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika wanaojifungua watoto njiti kuongezewa likizo, habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Afya ya akili tishio vijana watoto Zanzibar, habari katika ukurasa wa 17 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika wananchi watolewa hofu uchaguzi serikali za mitaa, habari katika ukurasa wa 4. Bei ya mafuta petroli ya paa dizeli ya shuka, habari ni katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Museveni ampigia debe mtoto wake, asema ana nia ya kuboresha jeshi, habari katika ukurasa wa 19. Gazeti hili likiandika michezo mitatu itatupa ubingwa, Habari hii ni katika ukurasa wa 22 ikipambwa na picha ya Pep Guardiola, huku gazeti hili likiandika Simba yaweka rekodi matokeo mabaya, habari katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa mbele wa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Tulitazame sasa gazeti Uhuru kweli daima lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Mei Mosi 2024. Serikali yashusha presha watumishi. Rais Samia ahidi viwango vya mishahara kuendelea kuhuishwa kadri hali ya uchumi itakavyoimarika. Hotuba yake ya siku ya wafanyakazi yasomwa na makamu wa rais Dr. Philip Mpango. Hoja ya kikokotoo yaibuka, habari katika ukurasa wa pili. Mvua kubwa, upepo mkali. Mamlaka ya hali ya hewa Tanzania TMA inasema leo kunatarajiwa kuwepo hali ya mgandamizo mdogo wa hewa katika bahari na kusababisha kimbunga. Habari hii imeandikwa kwenye ukurasa wa 7 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika uchaguzi wa uhuru, demokrasia Masauni, habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Rais Mwinyi awapa faraja wafanyakazi, habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika Rais Samia atangazwa mfanyakazi bora, habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika wizara kampuni zatiliana saini makubaliano uendeshaji meli, habari katika ukurasa wa 10. Kisebengo kortini akidaiwa kusafirisha dawa za kulevya, habari hii imeandika mkazi wa Mbezi Dar es Salaam Nasibu Kisebengo amefikishwa mahakamani akikabiliwa na mashtaka matatu ya kusafirisha dawa za kulevya zaidi ya gramu 27.54, habari katika ukurasa wa 16. Lakini pia gazeti hili limeandika baa zinazokiuka masharti mtegoni, habari katika ukurasa wa 9. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru kweli daima. Gazeti hili likipambwa na habari picha ikimwonyesha makamu wa rais Dr. Philip Mpango na viongozi wengine wakishiriki wimbo wa mshikamano kusherehekea siku ya wafanyakazi duniani. Undani wa taarifa hizi ni katika kurasa za ndani za gazeti Uhuru kweli daima. Lakini pia ninalo gazeti Mwanahalisi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni seti ilimekwama, ataka kumwingiza mkenge Rais Samia, TRA ya haha kutaka kumbariki Zitto ang'aka ashtukia mchezo mchafu. Habari kamili inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Gazeti hili limeandika Mpina mwiba CCM, mikakati ya kumng'oa yashika kasi, ahofia ubunge kuzibwa mdomo. Habari katika ukurasa wa 8. Makonda alikoroga upya, azidi kuivuruga CCM, mawaziri wacharuka. Habari katika ukurasa wa 6 wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo ameandika ukurasa wa mbele wa gazeti Mwanahalisi. Nalo gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Mei Mosi ya Fana Samia asubiriwa, Mpango asema utulivu wa uchumi ukiendelea, kiteleweka kilio cha kikokotoo kuchambuliwa na watakwimu bima, serikali yatafakari kurejesha mdhibiti mifuko ya pensheni. Habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika wagonjwa 77 wapewa rufaa kutibiwa JKCI. Habari katika ukurasa wa 5. Serikali nzima yaimba uchaguzi huru na haki. Masauni asema bajeti ya mambo ya ndani itakuwa kielelezo. Habari katika ukurasa wa 3. Serikali yaahidi kuipa nguvu CMA. Habari katika ukurasa wa 2. Wanaojifungua njiti kuongezwa likizo ya uzazi. Habari katika ukurasa wa 3. Makonda Arusha ni shwari kwa watalii. Habari katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania. Nalo gazeti wa Machinga lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Mei Mosi ya mwanga mpya. Dr. Mpango atoa matumaini ya Rais Dr. Samia kupanda kwa mishahara, maboresho zaidi yanaendelea, asihi umoja mshikamano kwa wafanyakazi, aweka wazi uamuzi wa serikali kuamua kulipa mishahara ya watumishi 473 wa halmashauri 101 kutokana na kushindwa kulipa mishahara hiyo kupitia mapato ya ndani. Gazeti hili limeandika wataka viongozi wa vyama vya wafanyakazi kutoacha kupaza sauti kudai haki kwa maslahi mapana ya wafanyakazi. Likizo ya uzazi wanaojifungua njiti sasa kuanza baada ya matibabu ya dharura. Habari hii imeandikwa kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. REA yarejea kusambaza umeme vitongoji 31,532 vilivyosalia. Habari katika ukurasa wa 5. Dr. Mpango NHIF imeboresha kitita kuzingatia miongozo. Habari ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti wa Machinga katika ukurasa wake wa mbele. Pata nakala yako, some kwa undani zaidi. Na sasa tugeukie habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani, na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata akiwa michezo na burudani, lenyewe limeandika Lomalisa atoa masharti Simba Sports Club, aliambia Mwanaspoti, ukweli ulivyo. Robertinho atoa ya moyoni, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili pamoja na ukurasa wa tatu wa gazeti hili. Fundi beki huyu wa kushoto anasifika kwa uwezo wa kushambulia na kupiga krosi kali zenye macho. Gazeti hili limeandika wiki 3 za jasho Yanga, mikakati ya mgunda Simba, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika UDSM Dar City za chuana kikapu da, habari katika ukurasa wa 12. Lakini pia gazeti hili limeandika Vardy bado yupo tu, mwamba mkongwe huyo amekuwa akihusishwa na mpango wa habari katika ukurasa wa 17. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwanaspoti. Gazeti hili likiandika Premier League leo Alhamis ni Chelsea dhidi ya Tottenham, mchezo unapigwa saa 3:30 usiku. Pata nakala yako ya gazeti Mwanaspoti usome kwa undani zaidi. Magazeti ya habari, habari za michezo na burudani mikononi mwangu. Nalo gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenyewe katika ukurasa wake nyuma limeandika Simba yaweka rekodi matokeo mabaya zaidi, yaruhusu mabao mengi zaidi baada ya misimu 9. Habari hii imeandikwa katika ukurasa wa 23 wa gazeti hili. Yanga Sports Club yawakomalia nyota wake, habari ni katika ukurasa wa 23. Tutaitoa Real Madrid kwao, habari hii imeandikwa katika ukurasa wa 22. Haya ni maneno ya Tuchel. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe michezo na burudani katika ukurasa wake wa nyuma. Lakini pia ninalo gazeti wa Machinga lenyewe katika ukurasa wake wa nyuma, habari za michezo na burudani, limeandika Yanga wamuota refa aliyekataa bao la Mamelodi, Simba yajipanga na mabadiliko kikosini, Chama apigwa stop mechi 3. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Manchester United kufanyiwa mabadiliko, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti wa Machinga katika ukurasa wake wa nyuma, habari za michezo na burudani. Na hivi ndivyo ambavyo tunakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa nasi.